Una mbonge mwandazi katumbua la bibi Jeni. Mama mama.
Usiniue! Usiniue! Mume wangu!
Wewe usimuite mume wako. Usimuite mume wako. Utulie hivyo hivyo. Umbavu we. Yaani hapa mimi ninakuangalia na kuangalia mpaka nipate kumbukumbu zako, baadaye nikienda kulala. Tena ngoja nishuke huko huko chini. Nashuka na kuja kukutazama jinsi ulivyoumbika. Mtoto umetulia kifuani embe dodo. Mtoto umetulia batuku limekaa vizuri. Ngoja nije kukuchunguza vizuri wewe.
Mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu.
We, unafanya nini hapa? Eh? Unafanya nini hapa?
Kimya kimya, tulia. Tulia.
Wewe si uliagizwa makaburini?
Sio makaburini, yani kitu ambacho kipo ndani. Hata ungekuwa wewe ungechungulia tu. Mwanamke safi, njoo.
Kwa hiyo umeanza tabia za mende, si ndio? Unakaa chooni.
Kelele njoo. Njoo wewe. Ile mpaka mpuka mpika vitumbua njoo.
Mchawi malaya, mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila ukweli hujitokeza.
Nye mnafanya nini hapa?
Tulikuwa tunaangalia tu mitazamaji.
Mwangalia mitazamaji nyinyi Dawasco.
Si ndio nguo za mwaka huu hizi?
Mnafanya nini hapa nyumbani kwangu? Hapo mnachungulia chooni kuna nini?
Mchawi malaya, mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu.
Yaani mimi sikulaumu. Lakini nilikuwa sijui nini ambacho wewe unakiangalia. Unajua kile kitu zaidi ya asali? Yaani kile kitu ni acha ni balaa. Na mimi sikujua kama wewe ulikuwa unaangalia mali safi. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Sasa shida sio kujaliwa. Shida wewe umezingua. Kwa sababu mwenyewe nimepanga pale niende kukata dakika 7 nichungulie. Kwa sababu lile bati nilivyoona tu lina kitobo nikasema hili ndo bati. Hili ndo bati safi. Nimekaa nachungulia mwenyewe. Wewe ukaja ukaanza kuleta mambo yako ya kipumbavu. Na pale ulivyoanguka kwanza kupiga mikelele ndo ulipobugi. Haya, yule mzee katoka akaanza kutuharibia mipango. Mimi mwenyewe nilitamani nikae pale nigande mpaka nijue picha yule mwanamke jinsi anavyokaa kaa. Pumbavu.
Sawa, sasa sikiliza. Kulumbana isaidie. Tuwe na mpango mpya. Tunafanyaje fanyaje? Tunaitengeneza vipi ili jambo? Kwa sababu kuna kitu kuna muda nilikiona kitu fulani hivi.
Sasa hapo kwenye kufanyaje hapo? Kwenye kufanyaje hapo? Mimi kuna wazo ninalo. Hivi unaonaje tukaenda pale usiku wanapolala, pale pale kitandani kwao. Tunamwangalia yule mwanamke, tunamwangalia mpaka nafsi yetu ilizike, kwa sababu sumu ya mambo yetu tunayofanya haya inatakiwa sisi tumwangalie mwanamke mpaka tumkalili, kwa sababu wenyewe wanakuambia wataalamu wanaita mastanini sijui zile. Ina maana tukimwangalia sana pale hata picha inajijenga baadaye tukirudi nyumbani.
Hivyo mke wangu wasingepiga kelele wale, mimi usingeniita, sio?
Hapana mume wangu, mimi sikuwa na maana hiyo. Mbona mimi nilipiga kelele, lakini mwisho wa siku nimeshangaa sauti yangu imekata.
Hawa kuna kitu wanachonitafuta. Hawanijui eh? Tawakausha.
Unaanza kukumbuka jinsi alivyo mwanamke kaumbika kafanyaje. Sasa hapa twende kule wanapolala usiku, lengo sio kuanga, lengo tunaenda kumchungulia jinsi alivyoumbika na kuchungulia jinsi inavyokuwa, wote tunachungulia. Umeelewa? Ikibidi naanza mimi kuchungulia, ukimaliza unachungulia wewe, unafumba macho mimi nafumbua, unafumba macho mimi nafumbua.
Sawa.
Kwa sababu haiwezekani zee kama lile likaishi na mtoto mzuri kama yule. Ina maana sasa sisi tunatumia udhaifu wake kwenda kumchungulia mkewe.
Sawa, hilo wazo zuri. Na kama tukifanikiwa kwenda, kuna kitu kingine nitakuonyesha ambacho wewe siku ile bado hujakiona.
Kitu gani hao?
Mvimbo.
Kimevimba.
Aya, kitu hiki.
Hivi unajua nakuonea huruma mume wangu. Wewe unataka kushindana na wachawi? Utawaweza kweli wewe?
Hivyo unanijua vizuri mimi. Wanikaushe mimi ni wakaushe wao. Utakuja kuona.
Ngoja tuone.
Nisiwaweze wachawi, mbona nimewaona? Kama ungekuwa wachawi kweli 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 wachawi, mimi nisingewaona, lakini nimewaona. Uchawi wao utadunda. Nitawafanyishia.
Kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila ukweli ujitokeza.
Sasa sikiliza. Kwa jinsi alivyonona huyu mwanamke, jinsi alivyokuwa mweupe mweupe kama kajoli, hapa inabidi uanze wewe. Ukianza wewe nafuata mimi, kwa sababu mimi ni mtu wa kutumia muda mrefu. Inabidi wewe ambao upo kama kuku ndo uanze sasa. Ila angalia tambi ile usimwekee juu pale mtu akashindwa kupumua. Mtu una tambi kitu gani? Pita huku. Pita huku. Taratibu, taratibu, usimuumize mtoto watu. Taratibu, taratibu.
Mume wangu.
Eh? Vipi?
Hujamuona mtu yoyote hapa?
Hatoke wapi huyo mtu? Uoga wako tu.
Mbona nimehisi kabisa kuna mtu amenilalia na amenichumu?
Eh? Sasa yuko wapi sasa?
Kuna mtu, mimi naogopa.
Eh?
Mimi naogopa mume wangu.
Hebu njoo ulale huko. Njoo ulale, pita huko ulale. Kwa mwoga mwoga tu. Siwe namna hiyo bana. Mnakuwa na uoga.
Nimemuona kabisa.
Umemuona atoke wapi huyo mtu? Eh? Ah. Eh? Mke wangu.
Hmm?
Eh? Kilichonifanyika hapa unakiona?
Nini?
Eh? Hao washenzi wako walikuja hapa. Mimi tangu nizaliwe na nimefikia umri huu sijawahi kufanya namna hii walichonifanyia leo.
Mchawi malaya, mchawi malaya, anajaribu kuvunja ndoa za watu.
Mimi kitu kinachoniuma, kwa nini umemwingilia mwanamume mwenzio? Kwa sababu ukiangalia pia umri umeenda ule mzee. Haya, akikaa na wajukuu zake baadaye anahadisia nini? Kwamba jamani, mimi nishawahi kulala na mke wangu, mwisho wa siku nikafanywa kitu gani matakoni?
Usipige kelele sasa, hapo unakosea. Kimya kimya.
Yaani hapo ushukuru Mungu, Mungu alikuwa busy na wagonjwa Muhimbili. Kama siku hiyo angekuwa anachungulia mle ndani, ndugu yangu ungeisha. Maana Mungu hapendi vitendo hivyo.
Paza sauti basi.
Sauti vipi mimi napaza sauti? Umekosea, ina maana ipo siku hata mimi utanifumua.
Sikiliza ndugu yangu, hii ni ajali kama ajali nyingine. Mimi sikukusudia. Yaani mimi sikukusudia kabisa. Mimi nikajikuta inateleza mpaka Maka.
Nao dali. Yaani mwenzio mtu kavaa nguo vile vile umelikakachua lijakuumiza jinsi ile.
Usiseme hivyo ndugu yangu, unanitia aibu. Ongea basi kidogo kidogo.
Sasa sikiliza. Mimi hapa, yani unaona hapa ninaongea lakini muda wote yani nipo kama kuku aliotiwa kwenye mfuko, shingo yake inavyoenda enda hivi. Yaani natamani mwenzio na mimi nirudi hata ule ule mwanamume nikammengenyue. Sikiliza, hakuna tuende na mimi nikajiburudishe.
Hapo sasa unakosea. Wewe fungu lako la kukosa. Yaani wewe umeshakosa.
Hakuna cha kukosea hapo. Umekosea kitu gani? Sura kama kurufia anajiandaa kushuti. We.
Sawa, tuondoke. Usije ukaleta lawama hapo.
Mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mwisho wa hila.
Tulie. Sasa mimi ndo naanza mkubwa wa kambi, kubwa la maadui. Umesikia? Tulia, naanza mimi bwana we. Si utulie kwa paka domo la mbunge.